Wakazi wa kijiji cha Kianda katika kaunti ya Nakuru wanamtaka chifu eneo hilo na baraza la wazee wa nyumba kumi kuvunjwa baada ya kifo cha mwanamke wa makamo kilichotokana na kuvamiwa na kuuawa nyumbani kwake.
Mtazamaji, Milka Njeri mwenye umri wa miaka 64 alivamiwa na kupigwa hadi kufa mnamo tarehe 26 mwezi Machi.
Na mwanahabari wetu wa Nakuru Bridget Ngana na maelezo zaidi.
Maelezo zaidi.
Wakimbeba mwenda zake, kina mama hawa walipiga kamsa kuashiria tishio la usalama kwa kina mama eneo hili la Kianda Solai. Kulingana na kina mama hawa, mwenda zake Milka Njeri alikuwa ni jirani mtulivu, ila mmoja wa wanawe alibadilisha makazi yake kuwa eneo la kuuzia madawa ya kulevya kwa dhihaka ya wakazi wengine waliomfahamisha chifu wa eneo hili, ila vilio vyao havikusikika.
Kama si bangi ilikuwa inauzwa kwa hii nyumba, tunaona kwa uhakika Njeri hangekufa, kwa sababu hao watu wa bangi wanatoka na huku na huku wanakuja, hawangekuja.
Watoto wameishi kukimbishwa kwa hii barabara na kisu. Tumeenda tumeripotia chief, hakuna haki yenye amechukua. Sisi kama wamama tuko na nini kweli, tutashughulikiwa aje? Ndio maana tunasema chief na wazee wake waende nyumbani wote.
Kama mimi niko na vijana watatu, kijana mmoja amepotelea kwa bangi. Tunashindwa aje, hawa watoto watasimama aje? Nimejaribu kuwaongeresha, nimejaribu hata ukiongeresha mtoto kampani yako naye hapo ya bangi.
Wakazi wanasema usiku wa tarehe 26 Machi mwaka huu, Njeri alirejea nyumbani kwake usiku kuchukua nguo za kujisitiri na baridi alipokuwa akihudhuria maombolezi kwa jirani yake, ila hapo ndipo alikutana na mauti.
Ninajua my aunt, hao ni watu wako under influence ya kitu, so it is not normal, but it means also there is kuna insecurity in this place.
Hana kitu, hana chochote, hana mbuzi, hata hana kuku, hata hana paka. Ni maskini wa Mungu.
Na Njeri alikuwa amechapwa vibaya sana. Juu walikuwa wamemuumiza kichwa, walikuwa wamemgonga tumbo, walikuwa wamemfunja funja mikono, kwa sababu mikono ndio ilikuwa defender.
Wakazi wakitaka kituo cha polisi kilichokuwa eneo hilo kurejeshwa.
Sasa ukitaka askari unaenda Kamkunji. Sasa tunauliza, si turudishiwe askari wenye walikuwa police post? Juu kama hii jambo ikitokea, inatokea tunaona mahali pa kwenda kukimbilia, tunaona mahali pa kwenda kulilia.
Tuko na wasiwasi kwa sababu hata hatujui sasa hata watoto watakuwa wanaenda aje. Hata unaogopa hata pia kuachilia watoto waende peke yao kwa barabara, huwezi tuma hata mtoto kwa duka kwa sababu hujui kenye atapatana nayo.
Kufikia mwaka jana, zaidi ya vifo 170 za kina mama kupitia fujo viliripotiwa hapa nchini, ikiibua malalamishi ya kuwa serikali haizingatii usalama na maisha ya kina mama na wanawake. Cha kutamausha ni kuwa Njeri alifariki nyumbani kwake, eneo ambalo linakisiwa kuwa na usalama, huku wakazi wakitaka chifu eneo hili kuchukuliwa hatua. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.